Wa Kariakoo unaozungumzia wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, ambapo leo kumekuwa na majibizano mengi zaidi kwa pande zote mbili kati ya afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally pamoja na afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, kila mmoja akizungumza la kwake. Kwa upande wa Young Africans, kitu ambacho anakiamini Alikamwe ni kwamba kuna ajenda ambazo zimesetiwa na watu, lengo lao ni kuichanganya Young Africans, ni kuitoa kwenye reli Young Africans mara baada ya kuwepo kwa kauli nyingi zikizungumza kuhusiana na Yanga kuweza kufunga magoli moja moja katika michezo yao, hasa tukizungumza kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Wamecheza michezo mitatu, mchezo wa kwanza wakishinda magoli mawili, lakini mchezo wa pili dhidi ya King God FC wakishinda goli moja, mchezo dhidi ya KMC hapo jana pia wakishinda goli moja. Lakini mambo yamekuwa mengi zaidi mara baada ya watu kuzua ajenda kuhusiana na Yanga ya sasa hivi ambayo ilikuwa inatazamwa kuwa ni timu yenye ushindani mkubwa, timu ambayo ukikutana nayo lazima ujitafakari mara mbili mbili kutokana na performance yao ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu, lakini kubwa zaidi kutokana na magoli ambayo walikuwa wanayafunga kwa kiasi kikubwa kunako michezo ambayo walikuwa wanacheza. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti, yanauzua mjadala mkubwa. Lakini Ali Shabani Kamwe aliweza kufunguka na kusema kwamba wao wanachokifanya sasa hivi ni kukusanya alama tatu muhimu katika michezo yote ambayo wanaweza kucheza bila kujali nini hasa kinazungumzwa na watu wengi. Na pia akaweza kutoa namna ambavyo maswali alikuwa akiuliza kocha Miguel Gamondi na watangazaji wa Azam TV, akizungumza kwamba ni maswali ambayo yamekaa ki maelekezo fulani kwamba kuna kitu ambacho watu wamewalipa wanakitafuta kuendelea kuivuruga Yanga. Kwa upande wake ndo kitu ambacho anakiamini kwa sababu anaona ajenda imekuwa kubwa sana. Kwa upande pia wa kocha Miguel Gamondi aliulizwa hapo jana na akazungumza, akaonyesha kukerwa na hilo swali, akasema kwa nini vilabu vingine vinafunga magoli machache ukizungumzia moja, lakini hawaulizwi sana. Lakini vipi kwa upande wa kwao wao kuulizwa maswali mengi kama hivyo, kwa sababu hicho ni kitu cha kawaida, mechi zinachezwa, lakini kitu muhimu ambacho nakitazama ni alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Lakini kwa upande wa Ahmed Ally ameweka wazi na kusema malalamiko ya Yanga yameanza mapema sana, kitu ambacho wao hawakukitarajia kuwa malalamiko yatatokea kwa mapema zaidi hivyo, kwa sababu wao sasa hivi kikosi cha Simba kimeimarika kwa kiasi kikubwa na watarajie mengi zaidi kutoka kwao, na haya malalamiko watalalamika sana. Lakini kingine Ahmed Ally amezungumza katika michezo minne ya ligi kuu soka Tanzania bara ambao wameicheza, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC umekuwa ni mchezo tafu sana kwa upande wao kukutana nao katika michezo yote minne ya ligi kuu soka Tanzania bara, akiweka wazi umekuwa ni mchezo mgumu kwa upande wao na wanatarajia kuendelea kufanya vyema licha ya kwamba waliondoka na ushindi mwembamba bao 1-0, bao la kwake Jean Charles Ahoua, lakini mambo yako vizuri kwa upande wa Simba, kitu ambacho wapinzani wengi watalalamika sana msimu huu kwa sababu Simba wametarajia kufanya makubwa zaidi. Tuambie maoni yako kwa kile ambacho kinazungumzwa na wasemaji wa pande zote mbili, kila mmoja akiwa na malalamiko yake kwa upande huo. Tujuze maoni yako, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.